Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kuna mjadala bwana umeonekana kuibuka kwenye mtandao wa kijamii hasa hasa katika peji ya Team Tanasha, ambapo wao wameweza kuposti picha ya NJ pamoja na Diamond Platnumz na wakaandika kwamba like father like son, yani kama baba kama mtoto, yani baba na mtoto, yani wako vizuri, yani wanafanana. Sasa ni kwamba mjadala huu ukaweza kuibuka na Team Tanasha kama kawaida yao wakaweza kutoa sifa zao kwa NJ, lakini pia wakaweza kutoa sifa kwa Diamond Platnumz kufanana na mtoto wake huyo. Ngoja kabla sijafika mbali, NJ inaonekana ni kama ni mtoto mwenye bahati, ni mtoto mwenye bahati kwanza kuzaliwa na star mkubwa kama Diamond, lakini pia NJ ana bahati kwamba ndio first son wa Diamond Platnumz kufananishwa naye kwa ukaribu zaidi kuliko wale watoto wengine wa kiume, ukizungumzia Nillan na Dylan. Achana na Tiffah, Nillan pamoja na Dylan, nazungumzia kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo NJ anafananishwa kabisa na Diamond kuliko wale watoto wengine wa kiume, na mpaka Mama Dangote aliweza kumuita Naseeb Junior Tom Kaka. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kuna AKA mpya ya Diamond Platnumz anaitwa Tom Kaka. Sasa Tom Kaka ni kwa sababu anafanana sana na mwanae Naseeb Junior, na alivyokuwa mdogo alikuwa anapenda sana kuangalia katuni za Tom na Jerry. Kwa hiyo ni kama wanafananishwa hivi, na hata Mama Dangote anafahamu hilo. Sasa baada ya kuandika hivyo, mdau huyu mmoja akisema haujachakachua, yani kwamba hapa katika hii sura ya NJ pamoja na Diamond Platnumz, wakaandika Tanasha hajachakachua kabisa. Mwingine anasema kwamba wakwetu kabisa huna baya mai na sisi Tanzania, akimaanisha kabisa kwamba hana baya lolote, yani NJ anafanana kabisa, huyu ni wakwetu. Akizungumzia wakwetu anamaanisha ni wa nyumbani. Huyu inaonekana anatokea pale TZ, kwa hiyo kutokea pale 254 na hapa Tanzania ni kwamba wameweza kubadilisha kidogo damu na pia mchanganyo mix kidogo, na pia tumeweza kumpata NJ. Kwa anasema huyu ni wa kwetu kabisa. Mkisema but why does Diamond don't love all his kid equal? Kwamba kwa nini Diamond hapendi watoto wake kwa usawa, kwamba aonyeshe upendo, aonyeshe upendo kwa Tiffah, upendo huo huo aonyeshe kwa Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini upendo huo huo aonyeshe kwa NJ. Kwa nini anaonyesha hapendi watoto wote katika usawa? Sasa mmoja akisema who told you, nani amekwambia wewe? Hem tuelezeni nani? Mkisema I'm not blind, no dumb, I know and sees things, go play very far from my comment, kwamba mimi sio kipofu au chizi, naona vitu ambavyo vinaendelea, lakini naangalia mbali ukiachana na comment yangu. Kwa hiyo comment yake anazungumzia kwamba ni zaidi ya mtu kumaanisha kwamba yeye anachokizungumza sio kitu cha kijinga. Mkisema yes, oh mashallah, NJ aka Tom Kaka, Lil Simba, Lil Simba and Simba Fire, akaandika mashallah. Kwa hiyo hapa ni kwamba akaweza kuandika comment hiyo, inamaanisha kabisa kwamba anamkubali sana NJ aka Tom Kaka. Sasa hii AKA, yani AKA ni kwamba ndo AKA ya Diamond Tom Kaka, na pia ndo AKA anayotumia NJ. Kwa hiyo wanazidi kupromosha comment zao. Mmoja akasema handsome NJ, akimaanisha kwamba ni handsome Naseeb Junior, wow nice, mapacha wa Tanasha, akimaanisha kwamba hawa ni mapacha wa Tanasha, mapacha ambaye ni NJ, lakini pia pacha Diamond Platnumz. Kwa hiyo hawa ni kama mapacha. Haya, mwingine akisema kwamba photocopy of the other, kwamba hii ni photocopy bwana, Yani ni mashine ya photocopy, akimaanisha kabisa kwamba ni photocopy ya Diamond kabisa. Yani hapa huwezi kupindisha mambo. Yani hapa unanyoka moja kwa moja. Msema hakujie mtoto wake na Tanasha. Mwingine sema kwamba amazing, amazing offspring, msema copy yako hiyo Diamond Platnumz. Sasa ukiachana mbali na hivyo, ukiangalia kwa makini ni kwamba katoto haka kanatimiza miaka miwili. Itakapofika Oktoba 2 katakuwa kanatimiza miaka miwili, na pia tunaona kana grow well, na pia anazidi kufanana sana na Simba. Kuna moja ya posti anasema kwamba anazidi kufanana na Simba, na kuna moja ya posti ambayo kimuonyesha NJ akiwa anacheza na mama yake. Hii kitu kinaonyesha kabisa kwamba yupo happy kabisa na pia anaendelea na maisha mengine. Haya, kwa hiyo NJ au sio NJ ni kwamba yeye anafananishwa sana na Diamond. Na hii inampa confidence Tanasha Donna Oketch kwamba ipo siku atakuja kurudiana na Diamond Platnumz, kwa sababu inaonekana Zari alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na pia tunaona baadhi ya watu wanasema kwamba aliweza kuwatumia watoto kucheza nyimbo za Diamond. Kwa hiyo Diamond pia ukionekana kumsupport basi na pia anakusupport, na tunaona kwa kiasi kikubwa aliweza kufanikiwa, na tukaona Diamond akiweza kurusha hela za kutosha tu kwa ajili ya kuweza kuita familia yake yote hiyo kwa ajili ya kuweza kusherehekea, kuweza ku have fun pamoja na Diamond Platnumz. Hii inaashiria kabisa kwamba Diamond mambo sio mabaya kabisa. Lakini pia tunaona ukiangalia malezi ya Tanasha Donna Oketch pamoja na NJ unafahamu kabisa kwamba hawa, yani wanaishi happy life pasipo kuwa na bughudha yoyote. Kwa wale wanaosambaza maneno kwamba kutoka labda kuna tatizo labda kuhusiana labda na labda matumizi na vitu kama hivyo, yeye mwenyewe tunaona Tanasha Donna Oketch imeonekana hana shida yenyewe, yani ana shida yoyote kuhusiana na life labda kukosa pesa. Ni kwamba inaonekana kabisa kwamba anapata pesa kwa wakati na pia anapata support kubwa sana kutoka kwa Diamond pasipokuwa na mashaka yoyote. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaonekana. Sasa tunaona upande wa pili ni kwamba baada ya kutoa ngoma hii Diamond Platnumz, ni kama Diamond ameonekana kutukanwa. Ameonekana kutukanwa na Team Zari. Nitakuja kuletea hapa update kali sana, update ambayo ni kali na bomba kabisa, na hii itakujia hapa hapa Mtoto Media. Ni kwamba Diamond baada ya kuonyesha kwamba yeye ana msimamo na Tanasha Donna Oketch na kuonyesha msimamo katika ngoma yake mpya, basi imeweza kuzua balaa zito. Imeweza kuzua balaa zito, na balaa hili sasa ninakuja kulidondosha. Wewe usiwe na wasiwasi, ili kulipata balaa hilo basi hakikisha una subscribe na turn on notification kuweza kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Usichoke.